Haleluya. Endelea kumshangilia Bwana. Amen.
Wow. I'm so happy to Central Farm, but it's very difficult for me to speak.
Ni ngumu sana kwake kuongea.
Yes, I'm learning English,
Anajifunza Kiingereza
but step by step is not easy now.
hatua kwa hatua.
But
Hatua kwa hatua ni rahisi sasa.
yes, but I'm so happy to see you again.
Nina furaha sana kuwaona tena.
It's my first
Ni siku yangu ya kwanza kufika hapa.
visit to come here. I'm so happy.
Nina furaha sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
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 But it's very difficult to explain.
Ni ngumu sana kuelezea.
But why? I don't know why to say now. But English is very, very difficult now.
Sijui niseme nini sasa. Kiingereza ni kigumu sana.
But Swahili, I improve, but it's not better now.
Kiswahili ndo
It's not better now.
Naendelea kuboresha lakini sio nzuri sasa.
I'm so glad to see you here. I'm so happy to see you here.
Ninayo furaha kukuona leo.
Amen.
But tomorrow,
Lakini kesho
I think the Pastor Langi
Mchungaji Langston atakuwepo hapa.
him come here, but I to begin by our seminar.
Tutaanza semina yetu
Tomorrow, I have a lot of to say you.
kesho. Ninayo mambo mengi ya kusema. Shangilia Yesu.
But today is very, very difficult for me.
Leo ni ngumu ngumu sana kwangu,
But God bless you.
lakini Mungu awabariki.
Amen.
Thank you.
Asanteni sana.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Merci.
Sorry, tuombe.
Yes, tuombe.
Seigneur Dieu des armées, je bénis ton église, je bénis ton assemblée pour cette opportunité. Nous débuterons certainement un long voyage. Nous ne le ferons pas seuls, nous le ferons avec toi. Rends ce moment sacré pour nous tous, des vies transformées, des destinées visitées et des vies sauvées. In the name of Jesus Christ. Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi sana.
Barikiwe.
Barikiwe. Thank you too. Jamani, mmemsikia eh?
Amen.
Nilikuwa naongopea. Anayo mambo mengi ya kufanya nini?
Ya kusema.
Kaa mkao kula.
Amen.
Kesho nataka kumwalike na kila mtu aje na jirani yake kesho.
Amen.
Kila mtu aje na jirani yake Najua adui alitaka kuzuia.
Kesho.
Najua semina hii tumepitia changamoto kubwa. Adui alitaka kuzuia, amepambana sana lakini ameshindwa.
Amen.
Lakini ameshindwa.
Lakini ameshindwa.
Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
Haleluya.
Amen.
Tumemkanyaga kanyaga.
Amen.
Tumempasua pasua.
Amen.
Kuzimu analia.
Amen.
Wakati natembea naye njiani, wakati mwingine kiniambia, sorry sorry pastor, naona ameona kitu hapa, nakwepa kidogo, mwambia twende twende. Mimi sioni. Sioni mambo hapa, nataka kujikwaa nini?
Hallelujah.
Adui alikuwa ametega mtego. Haleluya.
Amen.
Lakini lengo letu ni kwamba ni saa ya nini?
Ya uamsho
Ni saa ya uamsho
na matengenezo ya kiroho.
Ni saa ya uamsho
Na matengenezo ya kiroho.
Ni lazima watu waamke. Ni lazima watu wafanye nini?
Waamke.
Lazima watu waamke. Na kwa nini lazima watu waamke? Nimekwambia hizo hoja kwamba dunia imeingia wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Dunia imeingia wapi?
Kanisani.
Na mpango wa shetani leo ni kutumia wanawake kulinajisi Wanawake wamekuwa ni silaha ya shetani tokea zamani.
kanisa.
Wanawake oye! Mbona wanawake wamekaa kimya? Wanawake oye! Shetani alijua tokea mwanzo, siwezi nikaenda nikamwangusha Adamu kwa sababu mwanaume ananisimama. Unaona makanisani alipokuwa anashuhudia nabii alisema leo hii makanisani wanawake ni wengi sana.
Lakini mbinguni wanawake ni haba, wachache sana.
Wachache.
Kwa nini? Kwa sababu ya viambata, vitu vya kidunia. Mwanaume akiamini, ameamini. Unajua mwanaume mpaka aje amini enda ni wagumu, mpaka aje asikilize, aseme aingie, ameingia jumla, atoki. Sio, umeelewa?
Amen. Amen.
Mwanamke anaweza kaingia kesho ameshatoka. Sasa hata wanawake mmoja anasema usiende kwenye injili, asiende. Hivi mwanaume ni nani? Mwanamke mwambie usiende, asiende. Wewe sikiliza, mwanaume ni nani ambao mwanamke atasema ni marufuku kwenda kanisani, atasikia? Shetani sana jua. Shetani anajua mwanaume ni mwenye maamuzi, likiamua linaenda.
Amen. Amen.
We mwanamke mpaka uomboleze, eti kwenda ibadani uomboleze. Pole. Mwambie mwanamke pole.
Pole.
Kwenda ibadani mpaka uomboleze. Hivi yule mtoto wetu amefika? Hajafika?
Hajafika.
Hajafika. Mume wake alimwambia ni marufuku. Nikikuona umeenda kwenye hiyo kanisa, usije na hapa, ubaki huko huko. Yaani mama ameokoka, anatamani injili ya utakatifu. Mwanamume anasema ole wako nikuone. Nikikuona tu usirudi. Kwa wanawake wengi pia wanapotezwa kwa sababu ya ile mamlaka. Hebu sema mamlaka.
Mamlaka
Napajua ukaapo. Pale unapokaa kuna kiti cha enzi. Kiti cha enzi cha shetani. Alipooa Antipa shahidi wangu. Yaani unakaa na kiti cha enzi. Cha nani? Sio cha baba, cha shetani.
cha Lucifer.
Ndio unakaa pale. Kinakuamulia leo usifanye ibada. Leo usiende kanisani. Usifanye hivi. Mimi ndo baba, mimi ndo mtawala. Sio hivyo, sio hivyo, rohoni sio hivyo. Wewe una roho yako na mimi na roho yako. Wewe ulichooa ni mwili. Sikiliza, huyo mwanaume ulichooa ni mwili. Hebu sema ameoa mwili.
Amen. Ameoa mwili.
Umeolewa na mwili.
Umeolewa na mwili.
Mbona mtamki? Au mnataka tuishie hapa pa semina? Kwani saa ngapi sasa hizi? Mnataka tuishie hapa? Sasa mbona mwitiki? Hebu sema umeoa mwili.
Umeoa mwili.
Anachooa mwanaume ni mwili, sio roho.
Amen.
Roho huwa haiolewi.
Amen.
Hivi unanielewa lakini? Unachooa huwa ni mwili. Yaani ndio maana hawasemi mtakuwa roho moja. Mchungaji anasema mtakuwa mwili mmoja. Ukisikia mchungaji amesema mtakuwa roho moja, kimbia haraka kwenye madhabahu, mwambie mchungaji hiyo ndio usifunge. Kwa sababu rohoni mnaenda mnaoa, mnakuwa kaka na dada, mnabaki wao. Unakumbuka nabii wakati ameona yale maono, aliona wanakumbatiana, akasema Yesu, mbona hawa sasa ni mke, naona kama mwanaume. Akasema wewe rohoni haiviki hivyo, havitendekaji hivyo.
Amen. Amen.
Rohoni hakuna hisia.
Amen.
Rohoni hakuna mume na mke.
Amen.
Rohoni ni dada na kaka.
Amen.
Kwa hiyo yule mke wangu tukienda mbinguni namuita dada, naye anasema kaka. Yaani hamtasema mke wangu.
Amen.
Kule hakuna cha mke kama dini nyingine anahubiri anasema ukifika kule ahera utakuta wanawake warembo wazuri. Anasema utaoa unavyotaka wewe. Ni uongo wa shetani. Mwambie mwenzako ndoa inaishia hapa.
Ndoa inaishia duniani.
Ndoa mwisho hapa.
Mwambie ndoa inaishia hapa.
Ndoa inaishia hapa.
Ndoa inaishia hapa.
Hivi unanielewa lakini?
Amen.
Naongea na wewe wenye changamoto ya ndoa ambao mpaka waamuliwe kufanya ibada. Waamuliwe kufanya ibada. Mwimbaji mmoja wa tenzi alisema I have decided to follow Jesus.
Jesus, I have decided follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. I will never bow.
Never, never.
I will never. Vile au vile vyovyote sawa.
Yes.